Usia wa dada, unaenda kuwashauri kitu gani katika ndoa yao?
Wasisikilize maneno ya watu, ndoa ni ya watu wawili. Billnass ndo ambaye anamjua Nandy, Nandy ndo ambaye anamjua Billnass. Kwa hiyo ni wao kuangalia, kila mtu amwangalie mwenzake, sio kelele za nje. Yeah.
Unatamani kuona baadhi ya wasanii wengi wanaingia katika majukumu haya ya kindoa, yani wasanii, idadi ya wasanii ambao wanaoa iongezeke katika tasnia yetu?
Hayo ni mambo personal, kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo siwezi kusema natamani au sitamani. Kila mtu ana vile ambavyo anatamani maisha yake yawe. Kuna ambao wanatamani ndoa, kuna ambao bado wapo wapo. So hilo ni swala binafsi. Yeah.
Sorry, sio kwa ubaya. Kuna comment bado zinaendelea ku comment juu yako wewe. Kuna watu wana miss kile ambacho walikuwa wanakifanya zamani kwenye masuala ya movie. Anasema pengine toka zama, pengine labda asimame, kumekuwa kuna baadhi ya makosa yanafanyika katika kazi za sanaa, especially katika za uigizaji, lakini hazionekani kwa sababu Zama amestop. Unafikiria kurudi kama kule ambapo Watanzania wengi walipokufahamu?
Maisha ni hatua, unatoka sehemu moja unaenda nyingine. Kwa hiyo nimefanya nilichokifanya, nimemaliza kwa heshima. Kwa hiyo sidhani kama kurudi kunaweza kukarudisha hata ile vibe au hiyo tamaa ambayo watu wanayo kwa sasa hivi. Naweza nikarudi na nisifanye vile. So ilipita, naachia wengine ambao watakuja nao wafanye zaidi yangu. Mtu ambaye tunafanya vitu vingi, lakini ni mbali na yote mengine ni dada, na yeye ni mdogo wangu na ni mtu ambaye naamini kwenye kipaji chake, ni mtu ambaye ni very talented. Nafikiri uwezo wake sina haja ya kumuelezea. Tayari umeonekana kupitia Mama Kimbo, umeonekana kupitia Kombolela, lakini zaidi tuna undugu zaidi kuliko kazi. Kwa hiyo ni mtu wangu tu wa karibu sana.
Okay, Zamaradi, kuna watu wanakutazama kama kioo chao, wanajifunza vitu vingi kupitia wewe. Leo ndugu yetu amefunga ndoa Billnass pamoja na Nandy, upo kwenye ndoa kwa muda mrefu, tunapenda kile ambacho unakifanya, lakini pia vile ambavyo umekuwa uki-express feelings zako kwa mtu wako. Wameingia kwenye ndoa vijana wadogo zako, kitu gani ambacho unawashauri na siri ya ndoa ambayo inadumu ni nini?
Maisha hayana formula, mapenzi hayana formula, mahusiano hayana formula, ndoa haina formula. Kila mtu ana namna vile ambavyo anaishi na mtu wake kulingana na jinsi ambavyo alivyo. So pia nikisema kwenye nafasi ya ushauri utakuwa umenipa cheo kikubwa sana, kwa sababu mimi sio kwamba ni expert wa ndoa. Mimi mwenyewe pia nahitaji ushauri wa jinsi gani ya kuweza kuendelea, lakini kila mtu aishi na mtu wake vile ambavyo anamuona mtu wake. Unavyoishi na Rajabu sio sawa utakavyoishi na John. Unavyoishi na John sio sawa utakavyoishi na Hamisi. So yeye ndo anamjua mtu wake, yeye ndo anajua amhendo vipi. Huu ushauri wa nje, makungwi na nini ni vitu ambavyo ni kama ada tu, lakini mwisho wa siku yeye ndo anajua nini cha kufanya. Yeah.
Ilichukua sura kubwa sana kipindi siku ya Valentine's Day pale ambapo ulimweka baba watoto wako kwenye bango. Tukaona watu wengine nao wakaanza kuweka, na mfano mzuri tunaona Harmonize pia alimweka bango Kajala, lakini pia tunaona hivi karibuni Kajala amemweka mtoto wake bango kwa kumuisha happy birthday yake. Unaonaje ukiona kile ambacho ulikianzisha watu wanakifuata, lakini pia ulichukuliaje mara baada ya kuona Harmonize amefanya kile ambacho wewe ulikifanya?
It's a good thing. It's just a good thing. Sisemi kwamba nimeanzisha, lakini nasemea tu kwamba kila mtu ana uhuru wa kufanya vile ambavyo anaona inampendeza katika kuexpress. Kwa hiyo nao wameona hivyo ni kitu kizuri na kiukweli kabisa inavutia, na kama umeona kila mtu anafurahia pale ambapo anaona mtu amekuwa expressed katika namna ile au mapenzi yamekuwa expressed katika namna ile. Yeah.
Huwa tunaamini wazazi huwa wanaona kitu kwa mtoto wake, labda kitu fulani kizuri kinakuja au kibaya, huwa anagundua. Wewe ni mtu mkubwa, sijakuweka kwenye swala kwa wazazi kwa ile ambalo nakuuliza, lakini pia labda utakuwa na jicho la mbali. Kapo ya Harmonize labda na Kajala unaona kwa jicho gani?
Hayo ni mahusiano ya watu. Mi sio mtu wa kuongelea mahusiano ya watu.
Okay, sawa.
Yeah.
Turudi katika bango, swali la mwisho. Nakumbuka wakati tunabandika bango tulizua gumzo, sio Tanzania tu, duniani kuna baadhi ya vituo kutoka China nakumbuka, Sri Lanka. Mimi nilifuatilia kwa undani nikasema okay, sio mbaya bwana, Mtanzania mwenzetu akituwakilisha kuweka rekodi. Ulisikiaje kuweka rekodi kwenye dunia nzima? Maana watu walitikisa, sio bongo tu, dunia ilitikisika.
Ni feeling nzuri, japo lengo langu alikuwa kuweka record. Lengo langu lilikuwa kumfurahisha mtu wangu. Ilifanikiwa kwa 100% kwa sababu ni kweli alifurahi. Na hilo pekee ndio lengo. Haya mengine ni matokeo ambayo huyategemei. So lengo alikuwa hilo ambalo limejitokeza, lakini imekuja ziada, so it's good.
Sawa, kuna mtu alicomment kwenye page yako akasema next time inawezekana matangazo ya Google yote Zamaradi akafanya hivyo. So tusubiri next time Valentine itakuwa nini?
Sidhani kama ni kwa sababu ile sio event, ile sio kwamba nafanya kwa kiki, ile sio kitu ambacho nafanya, ile ninafanya kwa kuexpress kwa mpenzi wangu, mume wangu and nothing else. Kwa hiyo ukisema usubiri utafanya nini, ni kama vile labda deni au ni ada au ni utaratibu. Hapana. Yeah.